Waziri Makata, kocha wa Madenge FC. Sisi kiufupi kwamba tumejiandaa vizuri, kila mechi kwetu si fainali, na nia yetu kubwa sisi tulichukua ile kombe mara pili kwa sababu halijawahi kuchukuliwa. Yaani kesho hapa uwanjani tutakufa mpaka tuondoke na kombe. Sina mengi zaidi. Mpira pesa. Mpira pesa, hamna zaidi ya pesa. Na kinachotupa sisi kusema hivyo ni kwa sababu timu yetu nzuri, na toka tumeanza tujafungwa hata mechi moja kama mlivyoona. Wachezaji wetu wanapambana, tunawaamini wachezaji wetu wazuri. Yaani kila kitu tuko sawa, kwa hiyo tuna uhakika huo ndio maana.
Anaitwa Dia Hassan Makonga, kapteni wa Madenge FC. Sisi tumejiandaa vizuri. La kwanza inabidi tuwaheshimu sana wapinzani wetu. Hatuwezi kuja kwa kusema kwamba tunakuja kuchukua ubingwa. Lazima tucheze kwa kuwaheshimu wapinzani wetu. La kwanza. La pili vile vile wanasemaga kombe leje chukuliwa mara mbili. Ila mimi nina uhakika 100% sisi tunalichukua kesho kwa vyovyote. Sema tunakuja kwa tahadhari, lazima tuheshimu wapinzani wetu. Si umenielewa? Siwezi kuja tu mradi nije. Hata unapopigana na mtu lazima ujikinge na mwenyewe. Huwezi kujiachia tu usoni wewe. Maana yangu sio kwa nielewa. Kwa mimi maana yangu najipa 100%, sio 90. 100%. Sisi tunabeba kombe. Wachezaji ambao wamekuja msimu huu nikikaa nao ninachowaambia, sisi mpira wetu ni kujitoa tu. Hatujawahi kurudi nyuma hata siku moja. Sisi Madenge, sisi faida yetu sisi tunachopendekeza kwa mabosi wetu, hizi bonus ndio zinafanya sisi tunajitoa kuanzia 1 mpaka 12. Ndio maana hata mchezaji anakuja katika timu yetu si Madenge, tunamwambia ukija katika hii timu wewe lazima ujitoe. Usipojitoa mechi ijayo ya umo. Si ndio jinsi tulivyo. Sisi hatufichagi. Si ndio jinsi tulivyo. Usipojitoa wewe mechi ijayo ya umo. Ndio jinsi tunavyoenda na mwongozo wetu sisi anavyotembea. Ndio hivyo hivyo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.